Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na huyu hapa mtu huyu.
Hai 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 hai. H baba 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 baba. Bonjour.
E bwana, tuko na H Baba. H Baba ameweza pia kuandika kitu kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu, na hapa naona ameandika maneno mazito bwana.
Andika mambo mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu kwa sababu ndio nimekuja kugundua kweli Wema Sepetu kasaidia watu wengi sana kwa sababu kadi kama hadi kina H Baba kuona na ni miongoni mwa watu ambao wamepitia kwa Wema Sepetu.
Naye amesema amesaidiwa bwana.
Katika unaona sasa kumbe Wema Sepetu kuna watu wengi sana ambao alikuwa anawasaidia kulingana na uwezo wake, jina lake nini, vitu kama vile. Unajua ukiangalia hata kipindi cha nyuma alikuwa anaishi na wasanii pale kwake. Kuna yule Dogo Mila yule. Zima kama nikikupata nitafurahi, oh baby leo sikishagenda pale kashikaji kale. Yule Mila alikuwa anaishi pale kwa Wema Sepetu, amekaa sana muda mziki yani si ndo mziki yani kwenye mziki asivesha yule sio legend yule.
Mbona yupo anapiga mishe zake mjini hapa? Kwenye muziki ma legend hao.
Kuna legend weke na legend huyo. Huyo kaanza game kata kina Mondi, yani ameanza wakina Mondi ameshatoka naye anaingia yule anaweza kutoka kwenye legend kwa sababu yule anaweza kusema kwamba ni kijana tu, sema tu mambo aliingiliana kama ameacha mziki. Umeona, lakini kijana alikuwa anaishi pale kwa Wema Sepetu na yeye alikuwa na fresh. Unaona Wema kuna mbona alikuwa anatoka zamani alikuwa hadi wanaonekana wanatoka kabisa jioni wanaenda Wema Sepetu alikuwa anaishi na vijana kama wanne pale kwake.
Nani alikwambia alikuwa anaishi pale?
Akiwemo Mila, kuwepo wasanii kama wawili, Mila sina nani nimemsahau jina. Alafu na vijana wengine. Kwa hiyo Wema Sepetu ni inaonekana
Unaonekana unafuatilia maisha ya watu bwana. Mimi sijuagi haya mambo hayo kwamba huyo anaishi na nani?
sasa mtangazaji alafu hujui taarifa za mastaa.
Hamna, huo ni umbea mkubwa.
Sasa kama kiasi kunaleta umbea alafu nasema umbea kujua yani hapo unajua kwamba Wema Sepetu anaishi na kina nani, anafanya nini, ana wadogo zake, dadake nani.
Unataka kuchunguza maisha ya ndani ya mtu.
Yani hizo ndio sehemu ya kazi yako. Ndio ujue kwamba Wema Sepetu aoga na dadake, ana mdogo wake.
Hamna. Unaweza ukashutumiwa kwamba wewe ni unapeleleza maisha ya watu.
Hapana, hii mastaa wanakuwa wanafahamika. Unajua mastaa maisha yao huwa yako mitandaoni, kwa maana unakuta mtu anajua maisha ya Jay-Z yuko Tanzania. Jay-Z ana mdogo wake, mdogo wake yuko hivi, ana watoto watatu. Yaani anakuwa anafahamu kila kitu kwa sababu ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo kina Wema Sepetu kujua maisha yao sio mbaya kwa sababu ni mastaa.
Hapa naona H Baba bwana ameweza kuandika huu ujumbe wa kwanza ambao unasema kwamba happy birthday mrembo namba 1 Tanzania nzima. Wema Sepetu, mimi nakuelewaga sana na sijui kwa nini na kukubali, una mdomo mzuri. Mimi ukonde unenepe kwangu ni sawa tu, nachojua wewe ni mzuri. Happy birthday malkia wangu wa nguvu Wema Sepetu. Nimekumisi sana tokea Kijitonyama, ile chai ya asubuhi nakumbuka mpaka leo. Unajali sana na una roho nzuri. Anasema Allah kusimamie kwa kila hatua yako. Happy birthday mrembo wa taifa.
Wema Sepetu.
Anasema kwamba nimekumisi sana tokea Kijitonyama, ile chai ya asubuhi. Anasema nakumbuka mpaka leo. Yaani unajali sana na una roho nzuri mno.
Okay.
Akaja akaandika tena ujumbe huu kwamba amekuja tena akaandika ujumbe kwamba happy birthday mrembo wa taifa Wema Sepetu, Allah kusimamie, Allah kuondolee maadui na wanafiki wenye husida machoni. Anasema kila zito liwe jepesi kwako, mimi nakupenda na nakukubali balaa. Anasema sijifichi kwa hilo, nipo Gamboshi mrembo wangu. Gamboshi si kwa wachawi huko,
Gamboshi ni kijiji. Kwa hiyo ni jina.
lakini kilikuwa kinasifika kwa wachawi hadi sasa hivi.
Yaani ile ni jina tu. Yaani sawa tuseme labda tunasema kwamba Mwanza, yaani ingekuwa ndo ni, lakini Gamboshi ni jina tu, yani jina kama jina. Lakini sasa lishachukuliwa kama ni sehemu ambapo kuna wachawi nini pale nini. Sasa japokuwa
Kwani ishachukuliwa au ndivyo ilivyo?
inasemekana kuna wachawi pia, lakini ni kijiji tu cha kijiji, nenda kijiji cha Gamboshi. Kwamba lakini sio kama ni uchawi sasa pale kwa wachawi kabisa yenyewe, kama nimeenda Gamboshi kwa wachawi sasa pale yani, ni kijiji tu kinaitwa kijiji cha Gamboshi.
Lakini kuna nini?
Inasemekana kuna uchawi.
Hicho ndo nilichokuwa nataka kukwambia. Anasema nipo Gamboshi mrembo wangu Wema Sepetu, una roho nzuri sana na upo tofauti na wenzio. Anasema hiyo ndio silaha yako, sio mchoyo. Anasema nakumbuka nilikuwa nakuja kula kwako Kijitonyama asubuhi, mchana, usiku, na kula chakula safi unapika mwenyewe. Mimi nakupenda maana una roho nzuri.
Nimekumbuka mbali sana. Napenda watu wenye roho kama yako na ni wachache. Narudia, Allah kusimamie, baraka zije juu yako, mabaya ya warudie wabaya. Anasema wabaya wako wote waliotuma wapumbavu kabisa. Wema Sepetu, mimi nakukubali sana. Leo ndo nimeongea juu yako kidogo tu. Wewe ni mtu wetu. Anasema happy birthday Wema Sepetu, na kufollow kabisa leo, maana nimekumbuka mbali sana. Alikuwa jamfollow.
Ngoja mfano inaonekana.
Baada ya kukumbuka kwamba Wema Sepetu bwana ndo aliyesimamia mchongo wa yeye kutoka na nini na kila kitu, kwamba bwana nilikuwa nakuja kwako,
Unaenda kula asubuhi unanipikia.
sio unanipikia, nakuja kwako tunakula chakula, sio nakuja kwako unanipikia.
Sasa ulikuwa unapika mwenyewe na asubuhi nakula mchana nini. Kwa hiyo sometimes ukuta hata ameshakula Wema Sepetu anapikiwa. Kwani sio mbaya. Kwa hiyo maana yake mtu kusema kama nilikuwa nakuja kula kwako, maana yake unafika sasa, sister bana, chakula mimi sijagusa. Kwa hiyo sema okay, ngoja nipikie, anampikia, sometimes anakula. Kwa hiyo mtu akamwambia nilikuwa nakula kwako. Kwa hiyo kuna mawili, alikuwa anaenda kula on time, maana yake anakula wote, au na wakati mwingine muda wameshakula kina Wema Sepetu, Wema Sepetu anamtengenezea chakula. Kwa hiyo anamkumbuka kwa hivyo. Kwa hiyo unaona amewashikashika mikono watu wengi, lakini kuna wengine huenda hata hajawahi kujitangaza, lakini wapo wengi sana ambao Wema Sepetu kawasaidia. Kwa hiyo Wema inaonekana ni kamdada fulani ambako kwa makini sana, kanajielewa, kanasaidia watu, kana utu.
Sasa mimi niulize swali hapa, unaposema Wema Sepetu kamsaidia H Baba, H Baba lakini hajaongelea kusaidiwa. Sema yeye ameongelea kwamba bwana mimi nilikuwaga sometime nakuja kula kwako, lakini inawezekana labda alikuwa anaenda kumsalimia nakuta pale na menyu anapiga.
Yaani maana yake nilikuwa nakuja kula kwako asubuhi, mchana, si ndo maana yake hivyo? Yaani maana yake huyu hapa si ni Mwanza, da alikuwa unakuta da mara moja moja sana. Kwa hiyo kama alivyo sasa anavyokujaga kwa Harmonize, kwa hiyo anasema mwanangu sasa taishi wapi mwanangu, inabidi niende kwa system hospital nikagonge msosi. Kwa hiyo unachukua kule, sema njoo tu msiwaze, kwa sababu kama angekuwa maana yake ni kumsaidia kwa muda kipindi kwa unakuja kula kwangu alafu unafanya kazi zako, maana yake mimi nakaa vile nakusaidia. Na kwa sababu ufanyi uniingizi chochote, mimi sio mfanya kazi wangu, unakuwa unakuja kula alafu unapita hivyo unafanya kazi zako. Kwa alafu mwisho wa siku unarudi nyumbani kwenu Mwanza, unaona. Kwa hiyo mimi kabla na kwa yani unakuwa sasa kama nikienda kada huwa nafikia sehemu fulani na huwa nakula nini fresh, yule dada yuko vizuri sana. Maana yake mtu anakuambia anakusaidia. Umeona? Kwa kipindi hicho enda asingekuwa anakula hicho asubuhi na mchana angekuwa ameshakufa, huwezi jua. Kufa na njaa. Yote yanawezekana. Maisha, ogopa sana mtu anayekulisha, ogopa mtu anayetumia muda wake kukupikia chakula, kuandalia chakula.
Kwamba H Baba asingekuwa anaenda kula kwa H Baba kwa hicho.
Yeah, huenda kipindi hicho anaenda kula kwa Wema Sepetu ana uhitaji. Unajua yule wangu na njaa hatari yani, sasa nifanyeje? Kwa unafika unaenda kwa Wema Sepetu, unafika unakuta unapika au unakula, unaona unaunga unaanza kula. Kwa hiyo ndio maana anasema anakukumbuka sana.
Sasa Kijitonyama alikuwa anakaa wapi? Nauli na alikuwa anapata au alikuwa anatembea kwa miguu eti? Huwezi ukajua eti.
Wewe jua ndugu yangu, maisha unakuta hapo ni kitambo sana hapo, hata miaka hiyo mtu anatembea kilomita hata 19 na anajikubali tu, acha nitembee tu nikatafute chakula.
Toka umbali mrefu.
Kwa hiyo ndio maana kaandika maneno mazito kama ukumbuka sana kiukweli, acha tu nikufollow kwa sababu umenikumbusha mbali.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.